Tumeharibikiwa, watoto wamekwisha. Hizi siku kupata binti ni bikra ni bahati. Mabinti miaka 12, 14 alishajua boyfriend, alishajua kuchati. Usiku mtoto anakutana yuko online saa 6 usiku, mama umelala hata haujitambui, binti yako saa 7 usiku yuko online. Anafanya nini online saa 7 usiku? Mtoto wa miaka 14. Huu wote ni uharibifu. Kwa hiyo simu zimekuja kuharibu umma sana, 80% watoto wanatuharibikia. Sasa kama hatukusimame katika dawa, tukawafundisha kama hivi hapa Quran, tukawaita kwenye vikao vya kheri, wallahi wanawake wa kesho hatujui kama tutakuwa tena wanawake, itakuwa ni msiba katika jamii. Na watoto wetu tuwalee katika maadili mema, kuwasomesha Qurani, kuwafundisha stara wangali wadogo. Maana hivi ukienda TikTok ni mtihani mtupu. Ni mtihani TikTok, Instagram, fasi yote ni balaa. Mabinti wameivua dini, wametupa imani. Yaani kutana wanakatika viuno, wamevua mavazi yao ya dini. Wabinti wa Kiislamu ukiona TikTok yake anaandikwa Salma, mwingine anaandikwa Khadija. Huyu ni msiba katika jamii. Imefikia wakati ambapo mtu anafanya divorce, anaachana na mume wake, anaomba talaka, anaunga sherehe ya talaka, ana invite watu, wanavaa, wanakula, wanakunywa kwa kusherehekea kapata talaka. Inna lillahi wa inna ilaihi. Lakini hivi mnaona dunia ambayo tunaenda ndani, kina mama wa Kiislamu, wallahi kama hatukusimama tumeharibikiwa. Kama hatukusimama kwa nguvu na bidii. Zamani ulikuwa ukipita huwezi kumuona binti kasimama na mwanaume. Katika zama zetu tulikuwa na hofu, mjomba atapita ataniona, mwanaume akikuita unakimbia, unamhofu. Lakini leo binti wa miaka 12 unakutana na Sumani barabarani, miaka 14 unapita na gari unakutana wamekumbatiana. Mpaka mtu, kuna siku nimesimamisha gari, binti wa Kiislamu simjui, sio mwanafunzi wangu wala nini, lakini uchungu kama mzazi, hata kama sio wa kwangu, kajitandia, amevaa hijabu, afu anakumbatiwa na mwanaume saa 12. Nimesikia roho inaniuma, hata sikujikaza, nisimamisha gari nikamfuata. Wewe unaitwa nani? Naitwa fulani. Mama yako ni nani? Ni fulani. Nilimchapa kofi mbele ya ule kijana bila hata hofu. Nikamwambia na turu ingine nitakupiga na zaidi. Unasimama barabarani unauharibisha Uislamu, unakumbatiwa na mwanaume ambao si maharimu wako. Kijana ule akakimbia. Nikamwambia tunaenda nyumbani kwenu. Nikamtia mgari mpaka kwa mama yake. Nikamwambia mama yake, wallahi angalieni hata muda mabinti. Saa hizi hujui binti yako. Ameniambia sijui anaenda kwa rafiki yake. Makosa. We kama mama unafanya kazi gani kwa rafiki yake nani? Asili ya binti saa 12 awe nyumbani. Mtoto wa miaka 14 unamwacha usiku hayupo nyumbani. Unajua yuko wapi? Kesho atakufuata nini? Anakuletea mimba. Msiba katika jamii. Kina mama tusimame. Hizi harusi za siku hizi, kila binti akiingia ni Diamond Platnumz, ni Zuchu. Hakuna cha kaswida, hakuna cha nini wala nini. Tena mama harusi anagara, siingii kama wajentilia nyimbo yangu nimetayarisha Diamond Platnumz. Ukisikia sasa hayo maneno yako mwa hiyo nyimbo, inna lillahi wa inna, ni msiba katika jamii kina mama. Ni msiba katika jamii kina mama. Wallahi inasikitisha. Swali linarudi, mzazi anakuambia ni siku yake ya furaha tu, mwacheni hii leo. Inna lillahi wa inna. Ile ndiyo siku ya rehma, siku takatifu, siku nzuri ambayo Mwenyezi Mungu kamruzuku mume, siku nzuri ya kumshukuru Allah. Wewe unafika unasema ni mara moja tu afanye maasi. Mama harusi hana tena aibu, anatoka yuko na katika kiuno kuanzia kumlango mpaka anavyofika kwenye ukumbi. Ile aibu wa mama harusi wa zamani imekwenda wapi? Mbona sisi tulikuwa tukiolewa tunalia ushunge utoki machoni kwa aibu? Au sio kina mama? Kina mama wa zamani wanajua. Kwanza unapakwa hina unalia, unavaa nguo unalia, ukienda ukumbini ndo kabisa hautizami au inua hata macho. Watoto wa leo anakutizama, anakatika, anachukua na selfie, mama harusi anajiselfisha pale. Subhanallah. Hii ni msiba ndugu zangu, msiba wallahi. Kina mama tusimame. Tusimame. Licha ya hivyo tuangalie na vijana wetu. Vijana wetu wanaanza kusuka nywele. Vijana wetu wanaanza kuvaa mahereni. Kesho ataanza kuitwa Khadija na ni Asumani. Tuwe hange. Jamani hange. Alafu sasa kijana mwenyewe anaanza kuletea muondoko wa maajabu ajabu.
Kama wewe mama Ukiislamu hukusimama, haoni kama tunaharibikiwa? Leteni watoto katika madrasa, leteni watoto katika maadili mema. Alafu kwenye harusi simameni kama wazazi, toeni sheria kama wazazi. Kama hutaki hivi, mimi siji kwenye harusi yako. Atahofu na atafuata yale ambayo mzazi unamwambia. Lakini juu umepewa kama mahari kakubwa, hautaki hata kujua. Unati nishapewa noti za kutosha, acha nimridhishe mwanangu. Hujamridhisha bali unamharibia. Kwa hiyo tusimame katika umoja na upendo na tuamrishe watoto wetu mema, tuwakataze mabaya. Sitokuwa na mengi kwa siku ya leo, bali ni furaha imenijaa moyoni mwangu kupokelewa na Alhuda, nikimwambia kijana wangu Amzamahane courage, aendelee kabisa katika hii harakati za dini. Nimemjua toka angali mdogo, yani ka kijana kadogodogo sana, ila leo mashallah ni baba, na ni baba katika mambo ya kheri ya kuisimamia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu amjaze kheri kwa hili.